Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi kama watu wa Kwale tunataka kukuhakikishia tutasimama na wewe mwaka wa 2022 kwa sababu wewe ndio candidate wa urais mpaka sasa ambaye umetangaza msimamo wako. Hiyo hatuwezi kupinga. Jambo la pili, wewe ndiye candidate wa rais ambaye uko na maono na mahustlers wa Kenya, uko na maono na watu wanyonge na uko na suluhisho. Ukija hapa utazungumza suluhisho ya yale matatizo ya wanyonge wa Kenya, na sisi tunataka kukuhakikishia kwa uwezo wa Mungu tutakuunga mkono na tutasafiri na wewe mpaka State House.
Mimi nataka kuwaomba wale viongozi waache kumsumbua rais, waende wakajitafutie kula. Yule mtu ambaye ako na maono dunia hii ama Kenya hii ni naibu wa rais. Ndio sababu ametuambia ikifika wakati wa uongozi wake tutaanzia wale mahustlers, walalahoi, na ile economy, uchumi itaanzia chini ikipanda juu. Wale wanyonge wakipata, wale wako juu si watajipanga wao wenyewe? Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi nakushukuru naibu wa rais, na tunakuombea mema. Mungu akusaidie, na sisi tuko na wewe mpaka mwisho. Asante sana.